Mosiria anafanya kazi mzuri kuliko woman rep wa Nairobi. Halo, sijui kama mnaona Mosiria ana represent vizuri sana. Women rep ako wapi? Watoto wa Somalia wa 40 years. Women rep huyu mwenye Adionya anaongelelea Adionya pia yeye, huyu madamu huyu mi amenikera yangu yote. Mwambieni aache kuonekana kwa TV.
Unionyeshe mahali imesemekana muhenga anaoa mjukuu wake. Hai, umenyamaza tu, mnangoja tu kitu kingine katokee sasa ndio mwanze kujifanya very serious government wakati watoto wanaoleka na 12 years. Tenisi ni dini, dini za matakataka. Mtoto anaoleka na 12 years. Na umenyamaza tu saa hii sasa na unadhani ni watoto wangapi wanapitia vitu kama hizo mtoto amepitia? Hebu amkeni. Na kuna huko mnaitanga sijui ma women rep. Hata haziwezi ongea vitu kama hizo. Hawezi tetea watoto wasichana wenye wanahangamishwa na hizo manongwe za wazee. Mzee mkongwe kabisa anafaa kuwa na bibi mwingine mkongwe kabisa. Kwa hapa ana vitu zingine zinaudhi.
Mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja? Oh, ye already kako na mimba.
Hmm?
Sikameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Tumekauliza, oi.
Huyu ni mtoto mdogo, 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now, one of the biggest trending story right now ni history ya Geoffrey Mosiria mwenye alirescue a 14-year-old girl mwenye alikuwa ameoleka na 46-year-old man, na apparently hata kuna rumors zinasema the guy was more than 60 years. So just imagine manze, story kama hii ina trend. That's why nimeongea tu leo tu story ya ma women rep, they are failing us kwa sababu vitu kama hizi zinaendelea manze. Imagine this is something that is happening in the Nairobi County. Unajua, okay, hizi vitu zinafanyikaga most of the time because they are happening huko maushago. But apparently this one is happening in Nairobi County manze. Na hata zile za ushago si ati zinafaa ku happen. They are not supposed to happen. That's why we have women rep. Kwani kazi ya women rep inakuwaga gani? Because they don't even represent us in the parliament. They don't do anything. Mi hata sijaiona sijui huyu women rep wetu wa Nairobi akifanya kitu yote important. And things like this are happening. Kuna girls wenye wanakosa pads. Kwani what is the work of this women rep manze? Yeah? Imagine something like this iki happening. Imagine to your daughter manze, 14 year old, na apparently amekuwa naye for like 2 years. That means that alimuoa akiwa 12 years. Just imagine. This is so sad manze. This is so sad. So this imeleta so much tension in the online. So I want us to listen to more reactions about it. Then we'll come back also and talk more. And don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to support the channel through that till number. See you after these videos.
Ingia tu TikTok hivi nakasirika because what do you mean that 76-year-old man has married a 14-year-old baby? Na anasimama hapo anasema wewe ni bibi yake. Hey. Akisema ati anajitetea ati oh, unajua dini mila yetu inakubali. Mila, which mila? Which dini are you talking about? Huyo mwanaume anafaa kushikiliwa, alafu unacheki hizo maballs, hizo maballs wawekele nyundo. Nya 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 nya. Ikae kama mayai, mayai tudogo tudogo tudogo.
Salamu nzito sana ifikie hao majirani wenye walipigia Geoffrey Mosiria akuje rescue huyu mtoto mdogo. Huyu mzee umri 60 years, wenye wanamjua wanasema he's 60 years old but ID yake inasoma 45 years. Anaishi na mtoto mdogo wa miaka 14. Alimuoa akiwa na miaka 12. Si kumuoa basi, wacha tuite kumchukua. Alimchukua mtoto akiwa na 12 years, akatengeneza birth certificate ya uongo akijifanya yeye ni baba yake. Birth certificate inasema msichana ni huyu mzee ni baba ya huyu mtoto. Ndio sasa asijulikane. Anakaa na mtoto mdogo kwa nyumba 2 years. Alimuoa akiwa 12 years, sasa mtoto ako 14. The worst part, mzee ako na kichwa ngumu, kiburi imejaa, anasimama hapo akisema nyinyi shida yenu ni nini? Dini inaruhusu. Dini gani mzee? Dini gani inakuruhusu uoe mtoto mdogo umweke kwa nyumba umtese umuumize?
Dini gani hiyo? Kwa nini mnaekelea dini ya Kiislamu? Mnaonyesha watu sisi ni wanyama, Waislamu ni wanyama. Why? Sema culture ya Wasomali ile ambaye wazee wenye hawana adabu na wamama wanatumia. Sema hivyo. Sema Somali culture, usiseme dini ya Kiislamu. Na kitu nimeona kwa hiyo video, msichana ako na uoga mingi sana. Msichana ako traumatized. See, it's not that she's not understanding Kiswahili. Anajua Kiswahili kwa sababu hata akiulizwa vile anaongea, aliulizwa swali akasema mimi sijui Kiswahili. Ajui Kiswahili, like the statement is clear. Lakini anaogopa kusema miaka yake na jina ya baba yake kwa sababu ni kama wamemwekea kwa akili, ukiulizwa baba yako huyu mzee ni nani, sema ni baba yangu, na usiambie mtu miaka yako. You understand? So ile wakati anaulizwa how old are you, she's like I'm 20. Tena anarudi anasema 17, ndio baadaye akasema 14. So wamemwekea kwa akili, huyu mzee sema ni baba yangu, na ukiulizwa uko na miaka ngapi sema 20, like alafu anasema ati hajawahi muona, like sijawahi lala na huyu mtoto. Mtoto kuangaliwa, ameumia. Wacha hata kuumia huko chini, wanasema hata mdomo yake yote iko na infection, like mdomo inatoa damu, mtoto ameumia hadi mdomo. Akiulizwa shida ni nini, anasema mzee used to like hiyo kwa mdomo, yes. Mzee 60 years ati dini. Oh my God. Ilikuwa tu juzi juzi, kuna hii video ilikuwa ina trend TikTok, sikuwa nataka kuiongelelea. Huyu ni msichana ako mentally sick, like ni mtu wa, like Kiswahili yangu hata sijui ina shake, like nasikia huyu msichana hayuko sawa mentally, ni mgonjwa sawa. Alafu kuna huyu mzee anasema ati ni bibi yake. Huyu msichana mnamuona, mtoto amemzalisha watoto wa 10 akiwa wazimu. Kukua wazimu hata si shida. Msichana amefungiwa miguu, like inaitwaje? Tree inaitwaje Kiswahili? Kuna tree kwa nyumba yao watu. Huyu msichana anakaa kwa kina huyu mzee kwanza. Anaishi na mama yake. Msichana juu ni wazimu hawezi kaa kama watu normal, wamemshika wakachukua nyororo wakamfungia mguu kwa tree, msichana anaishi.
Waiona Waislamu wakiwa wameruka mtu venye wameruka huyo jamaa ameshikwa na Mosiria. Jamaa ako 46 years of age na anademka 14. You know, hii ni kitu nilikujanga kulearn, although hawatakangi to shout. So wacha tuongee Kiswahili wasikie. Kuna huko Gulf wasee wengi wakiweza kufungukia wale wanafanya kazi huko, watakwambia hawa Waarabu kwa hizo mainchi huanga wanaoa as young as 9 years. Demu wa miaka 9 anaolewa. So Waislamu kusikia hivyo wakiwa Kenya wakasema, oh, no, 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 we are not going to support that. That is not the way that we are heading as a country. Okay, haha. Useless.
The way, let us also thank Geoffrey Mosiria for the good work that he's doing. Geoffrey Mosiria can do a lot of things, but akifanya kitu mzuri, let us appreciate the good thing that he has done. So this was a good one, and pia nimeona akirescue several kids manze. I think the government should wanafaa kupatia huyu jamaa hiyo kazi manze, kwa sababu anafanya hiyo kazi vizuri sana. Alafu apart from it, the next government pia mkikaa hata kama ni Babu atashinda manani, I think Geoffrey Mosiria anafaa kupatiwa kazi pia, kwa sababu ni mtu ametuonesha manze is doing a good job na is doing a good work manze. So I think unajua mtu, to let us call a spade a spade. Akifanya makosa pia tunamuattack, but pia akifanya kitu mzuri, let us say amefanya kitu mzuri. So on this one, Geoffrey Mosiria has done a good job. Like Geoffrey Mosiria ni kama amekuwa women rep wa Nairobi, kwa sababu he's doing a good job than even the Passaris of Nairobi. Useless. So let us tumclapie manzi, hata ingewezekana angepatiwa hiyo cheo, na ikiwezekana pia apatiwe hata kama ni MP ama MCA, ama tu apatiwe tu nini ya kusaidia wasaidia wase, kwa sababu he's doing it, na tumeona amerescue hadi watu wengi, hata ma drugs addict amewapeleka kwa nini. Kazi yenye anafanya ni mzuri, tuseme tu ukweli, si ndio? Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, and if you want to support the channel, that is the till number. See you in the next video.